Yes, ni E-News kubwa kuliko of course, na leo tuko na Goddess Rosa Ree. Habari zako?
Shwari.
Kaka, mfalme wa wanawake.
Fresh. Yebo.
Mimi na washikaji zangu kuna kipindi tulikuwa tukipita kwenye mitandao, tulikuwa tunaamini wewe na Chemical na kina Frida Amani mkikutana mnaweza mkapigana. Nilivyoona collab yenu ndo mkanitisha. Kumbe hizi mambo za mitandaoni zipo tu.
Hizo mambo ni kwamba watu walikuwa wamejiamulia wenyewe kwa sababu kulikuwa hamna nini proof yoyote na hamna kitu ambacho kimewahi kutokea between us kama China hiyo. Lakini pia ndio sababu ambayo ilinipelekea mimi kuweza kuwacheki Frida pamoja na Chemical, kuweza kuwaonyesha watu kwamba tuna upendo na tunaweza tukaingia kwenye track moja na tukafanya kitu kikubwa pamoja. So tulifanya vile, nikawacheki, tukafanya bonge ya track na Ibra Jako producer, na ipo kwenye album yangu ambayo inatoka very soon.
Mwaka gani inatoka hii album? Maana tumeweza kuisikia kitambo since tulivyokuwa tunafanya jambo letu kwenye mwaka mpya maeneo ya Kigamboni, uliniambia hivyo hivyo.
Hey, yeah, na inatoka mwaka huu. Nadhani hata tulipokutana nilikwambia ni mwaka huu. Kwa hiyo keep it locked. Kuna kitu heavy.
Wakati Chemical amechukua tuzo, uliwahi kuposti kwamba mimi ndo best rapper East Africa. Afrika.
Yeah.
Sio East Africa tena.
Afrika.
Ilikukata kuona kwamba Rosa Ree hajachukua tuzo, lakini watu kama hawajamweka kwenye ile sifa ambayo yeye ana deserve kuwepo.
Hapana. Honestly ni kitu ambacho I was very happy for her kwa sababu na yeye pia ana juhudi zake na anapiga kazi yake, so fresh. Na kila mtu anaenda katika namna yake. So siwezi nikasema nilikuwa na feelings fulani ambazo hazieleweki. Of course ndio hicho watu wanategemea. But then mimi kwa nini nilikuwa nasema vile? Nimekuwa nikisema vile before hata hizo tuzo zifanywe. You understand? And I've always been the goddess and I'll always be the goddess. Na yeye alichukua TMA, mimi nimechukua East Africa Entertainment Awards. Kwa hiyo kila mtu anapiga mbanga zake na kila mtu anachukua kwa wigo wake. Kwa hiyo yeah, why not?
Story za kuonesha kwamba nyinyi mmezinguana au mna tofauti uoga zinakuwa zina negative impact kwenye kazi zenu.
Sijui. Siwezi kuzungumzia kwa sababu hizo story hazipo kama unavyoona. Tumeweza kukutana, tumeweza kufanya kazi pamoja na mambo yanaenda.
Sema verse lako mle kama ulikuwa unataka kumfokea mtu hivi kwenye ile threesome.
Ndio, no, rap ni kufoka foka. Unataka ufoke ukiwa kimya kimya. Lazima ufoke kweli. Kama wewe ni mfokaji, foka.
Rosa Ree hapendi nini kwenye hip hop kwenye upande wa wanawake? Achana na hii hip hop ya upande wa wanaume. Kwenye hip hop yenu nyinyi sasa.
Nataka useme kiujumla, hip hop ni moja, hakunaga hip hop mbili.